15 na mstari wa 26, Biblia inasema, akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo na ushike amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Chaguzi ambazo wazazi wetu walichagua, chaguzi ambazo mimi na wewe tumechagua, ni chaguzi gani hizi? Ni chaguzi gani hizi? Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11 na mstari wa kwanza, Bwana kanena na Musa na Haruni akawaambia, nena na wana wa Israeli mkawaambie, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao kula katika hayawani wote walio juu ya nchi. Lakini ni chaguzi ambazo, kuna chaguzi ambazo wazazi wetu wamechagua, ambazo hizo chaguzi sio sawa sawa. Sikiliza nikwambie rafiki, chaguzi hizi ni chaguzi gani? Unazipata katika kitabu hichi cha Mambo ya Walawi kuanzia mstari wa 11, ambazo tunapaswa mimi na wewe tuziangalie, kwa sababu hapa ndipo kuna maelekezo. Na kwa sababu hapa ndipo pana maelekezo, wengi tumekuwa na chaguzi zetu, na chaguzi zetu zinatupelekea kuingia katika gharama ya kupoteza ndugu jamaa na rafiki. Chaguzi. Chaguzi. Na ndio maana ukisoma hapo, unapoendelea kusoma atataja wanyama kadhaa ambao hawa wanyama kadhaa ndio ninapaswa kuwatumia kama chakula. Lakini unapoendelea kusoma atakwambia hawa usiguse, usiguse, usitumie. Lakini chaguzi zangu, chaguzi zako, msikilizaji na mtazamaji unaendelea kufuatilia, umekuwa unachagua kitu ambacho ni dhamira yako wewe mwenyewe. Chaguzi. Fungu la 3. Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, katika hayawani hao wanyama hao, samahani, kila mwenye kwato katika miguu yake, wenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani hao mtakula. Jambo la kwanza ambalo tayari mimi na wewe tunapaswa kuangalia chaguzi, ni lazima tupime chaguzi hizi, na lazima Biblia na Biblia pekee ndio itueleze chaguzi hizi ni chaguzi zipi. Jambo la kwanza amekuambia lazima mnyama huyo awe amepasuka kwato. Lakini haitoshi kwamba awe amepasuka kwato na ndiye anayefaa kuwa chakula, awe anacheua. Haleluya. Kwa bahati mbaya tumeenda mbali, tukaona vinavyocheua na visivyocheua vyote kwetu ni halali. Vyote kwetu ni halali, bila kuangalia ni chaguzi gani tunazochagua katika maisha. Na hii ndio maana ninakwambia imegharimu maelfu na maelfu maelfu, imefikia hatua magonjwa ambayo tumeendelea kuelezana ndugu zangu katika mikutano hii, wakati mwingine inasababishwa na chaguzi zetu. Magonjwa.
Inasababishwa na chaguzi zetu. Chaguo langu niliochagua tangu sijaingia katika mchakato mzima wa kutengeneza familia, uchaguzi niliochagua unanipelekea kuipelekea familia nzima, kizazi changu chote kuingia katika shida. Kwa sababu nilivyochagua, watoto wangu hawajaniacha mbali, nao walipitia hapo hapo. Haleluya. Na baada ya hapo sasa wakahalalisha, wakaona wanyama mbona nzuri sana hii. Nzuri sana. Nzuri sana. Angalia kile ambacho Mungu anatamani ukifahamu. Haleluya. Chaguzi ambazo zimepelekea mimi leo, wewe na mimi leo tupitie magumu, tuuguze ndugu zetu na jamaa zetu. Na kwa nini basi tuchague? Kwa nini tuchague? Kwa sababu hatujaruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yetu. Umeambiwa nguruwe haliwi. Wewe unasema alichokiumba Mungu sikiite naji, unajihalalishia. Sikiliza, tumia fikra zako vizuri. Huyo anayekuambia usile ndiye aliyeumba. Umeambiwa kambale haliwi, huyu ndiye aliyeumba akaweka hapo majini. Anasema usile, wewe unasema alichokiumba Mungu usikiite najisi. Wewe unatumia akili zako, unatumia akili zako vibaya. Tumia akili zako vizuri katika kuyachambua maandiko. Aliyeniumba mimi ndiye aliyekuumba, ndiye aliyewaumba hawa wanyama, anajua nini shida iliyoko ndani. Sasa kwa chaguzi zako na mtizamo wako ndio unaotumia kupata gharama ya kupoteza ndugu jamaa na marafiki. Chaguzi zinatupelekea kuingia katika gharama. Nataka nigusie chaguzi namba 1. Leo nitagusia kipengele cha kwanza na kesho nitamalizia kipengele cha pili. Chaguzi. Nataka leo nigusie habari ya hawa wanyama hawa. Hawa wanyama hawa. Tunapoangalia katika kitabu cha Mwanzo 5:27, tunamwangalia mtu mmoja anayeitwa Methusela. Tunamwangalia huyu. Na tunapomwangalia huyu, alikuwa na miaka mingi sana, 999. Na ndiye mtu anayetajwa kwamba ana miaka mingi. Lakini kadri alivyokuwa akiishi hii miaka yake hii, ilipofika kipindi cha Nuhu, kipindi cha gharika, kijana Nuhu, Shem aliishi miaka 600. Angalia sasa, kutoka huko 999 ikashuka ikafika 600, 600, 969. Asante. Lakini alipokuwa akiishi kipindi cha gharika, miaka yetu ikaanza kushuka. Kwa nini? Kwa nini? Hapo ndipo tunapoanza sasa kuingia katika chaguzi zetu. Nuhu, Shem akaishi miaka 600 na mjukuu wake akaishi miaka 239. Kitukuu chake kikaishi miaka 175. Chaguzi. Na mpaka kufika wakati wa Mfalme Daudi, umri wa kuishi mwanadamu ulikuwa ni miaka 70. Halo? Chaguzi. Na kufikia hapo sasa, ndipo sasa na sisi tukaendelea na chaguzi zetu. Wanyama ambao waliotengwa kwa ajili ya kuliwa, sisi tukawatumia, na wale ambao hawakutengwa nao tukawatumia. Hizi ni chaguzi. Hizi Ni chaguzi. Lakini mbali na hapo, chaguzi hizi zikatupelekea kufikia katika magonjwa. Kufikia katika magonjwa. Na inapofikia kwenye magonjwa tayari tunapoteza rafiki zetu. Leo hii ukiangalia pale majumbani, lakini ukiangalia ni sehemu tu unaona matuta, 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 matuta. Makaburi yamekuwa ni mengi. Wakati fulani nilikuwa nikiendesha somo hili hili la chaguzi. Nikakutana na dada moja akaniambia, mwinjilisti, ninaomba. Nikamwambia ehe, ninaomba twende. Nikamwambia twende wapi? Akaniambia twende. Tukafika nyumbani. Tukafika nyumbani kwao, tulikuwa watatu, tulivyofika na yeye wanne, akatushusha akatuonyesha pale chini wanapotupa takataka, kwa kweli ni makaburi. Akashika yale makaburi, akaimba wimbo mmoja, machozi akamtoka. Nikamwambia kwa nini? Ngoja nikwambie, nilielewa kwamba wazazi wake walifanya chaguzi ambazo zilimfanya yule binti aingie gari katika gharama. Na alikuwa akiimba wimbo huu. Alikuwa akiimba, ole wangu mimi nimenyimwa siri ya kujua siku za maisha yangu. Wengi wanasema nitatubu kesho, kumbe tembea yangu leo nafa kesho. Chaguzi ambazo wazazi wake waliochagua zilipelekea yule binti kupata gharama kubwa sana. Ameshika kaburi la mama yake, anatembea anashika kaburi la kaka yake, lakini ameshika na ananiambia hili ni la mdogo wetu, analishika. Nikamwambia kwa nini umeimba wimbo ambao umekaa kwa lugha hii? Akaniambia, sikiliza nikwambie kitu mwinjilisti, hii chaguzi imegharimu sana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mama alikuwa anakunywa pombe na alikuwa anatumia kitimoto, alikuwa anakula nguruwe. Nikamwambia lakini hatujui alimalizaje mwendo wake. Akaniambia mwinjilisti, sikiliza ninachokuambia, hakuna tumaini tena. Nikamwambia haya kaka. Anasema kaka yangu huyu alikuwa anatoka kwenye kilabu cha pombe, alipoingia kwenye gari hata hatua mbili hazijafika tayari gari likadondoka, akapoteza maisha. Chaguzi zimegharimu maelfu na maelfu, wanakosa tumaini. Anashika makaburi analia, anashika makaburi analia. Kwa nini analia? Anajuta vile ambavyo baba yake, vile ambavyo mama yake alichagua. Anajuta vile ambavyo kaka yake anachagua. Nikamwambia mbona kaka yako alikuwa ni mtu mzuri tu mwenye pesa? Akaniambia pesa sio shida, shida ni kwamba chaguzi alizochagua ndiyo shida. Chaguzi zimetugharimu sana. Na hizi chaguzi inawezekana hata msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hichi, inawezekana ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa ndani ya machaguzi ambayo yanapelekea kuingia katika gharama. Vile ambavyo Mungu anatamani tukae sivyo tunavyokaa. Mungu anatamani tuishi maisha ambayo yana chaguzi zilizo sahihi. Kwa hiyo vyakula ambavyo mbingu zinatamani tuvitumie ni vyakula ambavyo anaelekeza kwenye Biblia. Hakikisha Biblia na Biblia pekee ndio mwongozo wa kukufanya uwe na chaguzi ambayo haitagharimu familia yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa maana hiyo sasa Mungu anatuelekeza wanyama ambao tunapaswa kutumia na wanyama ambao hatupaswi kutumia. Sharti wawe na tabia mbili. Tabia ya kwanza, moja, wawe wamepasuka kwato. Haleluya.
Lakini jambo lingine, wawe wanacheua. Kesho nitakueleza hawa wanyama sasa. Nitaanza kuchambua mnyama mmoja mmoja, na baada ya kuchambua tutatembea katika machaguzi ambayo hayatanigharimu, hayatakugharimu. Mungu na tubariki. Tusimame tuweze kuomba. Baba yetu, wakati mwingi tumekuwa katika chaguzi ambazo zimegharimu maelfu na maelfu ya watu. Hata leo tumegusa kwa sehemu ndogo sana, lakini ninaamini kwamba hata vile tu ambavyo umeruhusu tujifunze juu ya chaguzi zetu, kwa yule anayesikiliza na mtazamaji pia, ambaye kwa kweli imetokea kuwa na chaguzi ambazo zinagharimu hata familia. Baba, wakati umefika akageuze mwelekeo. Kaa pamoja nasi tena, turejeshe kesho katika chaguzi kwa sehemu nyingine. Katika jina la Yesu Kristo, amina.